Unajua saa 2 kabla ya muujiza inaweza ikawa inavunja moyo kuliko,
You just know 2 hours before the miracle, it can be despairing more than anything.
lakini ndio saa hiyo hiyo muujiza uko mlangoni.
By the same hour, that miracle is at your door.
Yaani wakati unadhani haiwezekani, ndio kumbe mambo yote yameshakamilishwa, halafu muujiza unatokea.
When you think it is impossible, everything has been perfected. Then a miracle happens.
Sikiliza, nguvu ya Mungu haingojei pesa yako benki.
Listen, the power of God does not wait your money in the bank.
Nguvu ya Mungu haingojei mwajiri wako sijui kafanyaje.
The power of God does not wait your employee to do something.
Nguvu ya Mungu haingojei rafiki yako anafanyaje.
The power of God does not wait what your friend does.
Hii ni nguvu ya Mungu, anafanya ajuavyo yeye.
It is the power of God. He does the way he knows.
Inatokea tu ghafla bin vu, Bwana ametenda.
It happens suddenly. God has done it.
Hivyo ndivyo ilivyo miujiza.
That is how miracle happens.
Hautaona wakati mkono unakuwa, hautaona wakati tumbo linapata mimba, hautaona wakati muujiza unatengenezwa na ukapata pesa benki.
You won't see how the hand is coming. The way the stomach is conceiving. The way a miracle is being made. Not to get money in the bank.
Hautajua unapopata ajira, hautajua ambavyo tumbo lako lisilozaa linafanywa kuzaa.
You won't know you get the employment. How your barren stomach, it is receiving a baby.
Hautajua namna gani damu yako iliyochafuka inavyoondolewa.
You want to know how your dirty blood, it is being taken away.
Miujiza ni miujiza.
Miracle is a miracle.
Hebu anza kuelewa, miujiza haina namna ya kibinadamu.
Start understanding. They don't have manly ways.
Mungu atafanya ajuavyo yeye.
God will do the way he knows.
Uwe unatarajia hata kama hakuna taraja.
You should expect. Even if there's no expectancy.
Ndio maana Ibrahimu mzee aliyestaafu habari ya watoto anaanza kuwa tena na nguvu, na Sara aliyekuwa amekoma kwenye desturi ya wanawake, na tena alikuwa tasa wakati wa ujana, alitunga mimba, sio kwa namna tunayoiona, kwa kuwa dalili zinaonyesha.
That's why Abraham, the old man, he was really retired. The things of children. He is now having the power. And Sarah, that she had already ceased all the culture of women. She was even barren as a youth. Oh, she conceived. Not in a way we can see. Because there are signs they show the miracle.
Kwa hiyo muujiza. Ndio maana watu wengine hata wakitamkiwa neno la unabii hawalipokei, kwa sababu wanaangalia kibinadamu, njia za kibinadamu.
The other people, they declare the prophecy word. They don't receive it. Because they look upon manly ways. The ways of men.
Njia za Mungu sio za wanadamu.
The ways of God, not the way of men.
Yeye anatenda juavyo yeye.
He does the way he knows.
Hiyo ndio miujiza.
Those are miracles.
Hautajua itakuwaje, atatenda juavyo yeye.
You won't know how it happens. Oh, he will perform the way he knows.
Huo ni muujiza.
That's a miracle.
Maana nimekuambia tafsiri ya muujiza
I have given a definition of miracle.
ni jambo likitokea unasema asante, kwa maana unalihitaji, lakini halina maelezo, maelezo ya kisayansi.
It is when something happens, you say thank you because you need it. You can't explain about it. You cannot have scientific explanations.
Hivi ilikuwa kuwaje?
How did it happen?
Huu mguu uliokatika ulivyokuwa unaota uliona?
This leg which being cut. How you see the way it was growing out?
Ulivyokuwa unaota uliona?
Did you see the way it was growing?
Niliona tu umeota.
I saw it was here already.
Ilikuwaje?
How did it happen?
Hiyo mifupa inakuwa inakuuma mgongoni ilivyopona, uliona dalili mwanzoni?
Your backbone pains, the way you were healed. Did you see the signs
Wakati unaanza kupona unasema sijui ilikuwa kuwaje hili jambo likafanyika.
when you're being healed? You say, I don't know how it happened. This thing happened.
Hizo ni njia za Mungu.
Those are the ways of God.
Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu amesema na wewe, atakutoa kwenye umaskini.
Listen. God has spoken to you. He will take you from poverty.
Don't figure out ni kwa namna gani, ni Mungu anatenda.
Don't know the way it's going to happen. It is God performing.
Hiyo ndio asili ya miujiza.
That's the nature of miracles.
Hautakuwa na maelezo ya kisayansi.
You won't have scientific explanations.
Mungu anavyokuambia unazaa, usiangalie umri wako, maana Mungu anatenda.
When you say you're going to have babies, don't look upon your age, because God is doing it.
Kulikuwa na mama mmoja kule General Hospital,
There was a one woman back in General Hospital.
akawa amepiga simu, halafu mchungaji Sakaya akaenda,
She was calling me. Then Pastor Sakaya went over there.
wakasema mtoto ana kilo 5.
He said, your child, he has 5 kgs.
Mama yule ni uzazi wa kwanza, lakini mtoto ana kilo 5.
That mama, it's the first baby. But the baby weighs 5 kgs.
Kwa kanuni za kisayansi, huyo mtoto asingezaliwa kwa asili, lakini mchungaji alipomwekea mkono, yule mama alifyatua mtoto mkubwa wa kilo 5.
In scientific laws, that baby, she could not be born in a normal way. When a person laid a hand, the woman just pushed out the baby. A very huge baby of 5 kgs.
That was a miracle.
Huo ni miujiza.
Mama mmoja wakawa wanamwandaa wampeleke theater, lakini akasema mchungaji wangu alisema nitajifungua kawaida.
One woman, they were preparing her for the surgery. But she said, my pastor said, I am going to give this baby in a normal way.
Wakasema wewe utaharibu mtoto.
You are going to destroy this baby.
Wakaendelea kumwandaa, akasema basi nimpigie.
They kept on preparing her. Oh, let me just call him. And she called me.
Akanipigia, nikamwambia unajifungua, unajifungua.
I thought you were going to deliver. You are delivering.
Akasema asante mchungaji.
She said, thank you, Pastor.
Akawaambia manesi sifanyiwe operation, lakini wako tayari, wanampeleka, maana iko oda ya wizara.
She told the nurses, you're not going to operate me. They are preparing her, taking her. There's an order from them.
Watoto wakifa na wakina mama wakifa, daktari wa zamu ana majibu, lazima daktari wa zamu ajibu.
When the children dies, or when a woman dies, a doctor has to give the answers.
Kwa hiyo wanakuwa makini, wakawa wanamwandaa, lakini wanampeleka kabla hajaingia theater, mtoto akafyatuka kwa sababu ya neno.
So they are very careful. They are preparing her. When they are taking her, before entering the theater, the baby was out. Because of the word.
Nataka nikwambie, yuko Mungu atendaye miujiza.
Let me tell you, there is a God who performs miracles.
Hakuna jambo lisilowezekana.
There is nothing impossible.
Kama unaamini, inawezekana, inawezekana, yote yanawezekana kwa kaaminie.
If you believe, it is possible. It is possible. All are possible to he who that believes.
Hebu sema amina.
Say amen.
Hebu sema amina.
Shout amina.
Nataka uelewe, inawezekana.
I want you to understand. It is possible.
Hayo unayoambiwa hayawezekani, yanawezekana.
What you are being told that they are not possible. Oh, they are possible.
Mama mmoja alikuja akasema, nina miaka 12 sina mtoto.
One lady came here and she said, I have 12 years. I don't have any child.
Baada ya kumzaa huyu mtoto unayemwona, mdada mmoja
After bearing this one child, one girl,
akaniambia, mchungaji, mimi nashindwa kuzaa.
she said, Pastor, I cannot bear children.
Sio kwamba mimba haziingii, lakini ikifika mwezi wa 4, ikifika mwezi wa 8, katika hiyo miezi miwili mtoto anakufa, hazai yule mama.
Maybe I don't conceive. In the fourth month, in the eighth month, in those months, the baby died. I did not deliver.
Ni miaka 12.
It is 12 years now.
Kanuni imekuwa ndio hiyo.
That has been the principle.
Nikamwambia mlete mmeo, akamleta mme wake.
I thought, bring your husband. And she brought him here.
Mme wake ni askari.
He is a soldier.
Wakaja, walivyokuja nikawaambia mtoto mnapata, ndio maana nimekuita ili ujue wakati tendo linatokea, usije ukasema huyu mdada amefanya ujanja.
They came. When they came, I told him, a child, you are going to get a child. That's why I called you. So as you can know, when this thing is happening, don't say, what has she done, this woman?
Unapata mtoto, na hiyo shida ya mimba kuharibika haitakuwako tena.
You are going to get your child. And that problem of destroying the pregnancies, it shall never be there again.
Nikawawekea mkono, halafu nikatamka, sio mimba tu, mtoto anazaliwa.
I laid my hands and I declared a word. Not only pregnancies, the baby is going to be born.
Wakaenda, mimba ikaingia.
They went and she conceived.
Wakakaa wakakaa.
And they stayed and stayed.
Siku moja nilikuwa nimeenda Mwanza, niko kwenye hoteli saa 8 usiku, ambayo ni kawaida yangu, mara nyingi nakuwa macho.
One day I went to Mwanza. I was in a hotel around 2 in the night. It was not my notice. I am always awake.
Kwa nilikuwa macho, nilikuwa nasoma neno, nilikuwa naomba, nikaona simu.
I was awake. I was reading the Bible. I was praying. I saw my phone call.
Simu za usiku ule huwa siziachi, kwa sababu lazima kuna jambo.
At that hour, I don't leave them because there is something important.
Nikaisikiliza, kumbe ndio yule mama anasema mtoto amezimia.
I picked the call. It was that woman. She was saying, my baby,
Yaani sijui alitumia lugha gani. Mtoto hachezi tena tumboni, kuna hali ya ubaridi.
that baby is not moving again. There is a coldness.
Ndio ile ile hali huwa inanipata wakati mimba zote zinaharibika.
It is the same thing that got me in the past pregnancies.
Nikasema, nilisemaje mwanzo ya kwamba unazaa?
I said, what did I say in the beginning? I said, you're going to deliver.
Weka mkono wako tumboni.
Lay your hand on your stomach.
Walikuwa na mume wake kitandani.
The husband was on the bed too.
Nikaliita jina la Bwana kwa simu.
I called upon the name of the Lord.
Mara ile ile tumbo likawa na joto tena.
At the same time, The stomach was whole again.
na mtoto akaanza kucheza.
And the baby started moving.
Ule ulikuwa mwezi wa 8, mwezi wa 9 akazaliwa mtoto, akamwita Emanueli.
That was the 8th month. The 9 months she delivered. The baby was called Emmanuel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna lisilowezekana.
Nothing is impossible.
Mama mmoja alikuwa amekaa kwenye ndoa miaka 20 bila kuwa na mtoto.
One woman, she was in her marriage for 20 years without having a baby.
Kwa njia tu ya redio, kwa njia tu ya redio, mimba ikaingia, akazaa mtoto.
Through the radio, she conceived and she bare a child.
Akaja na mtoto akiwa anatembea kuja kumwonyesha kwamba Mungu alitenda muujiza kwa mama ambaye miaka 20.
She came with a baby and she's walking to come and show that the Lord has done a miracle to a woman that, oh,
Kwa uhalisi, bila miujiza wokovu haupo. Mtu aliyeokoka lakini akaishi maisha yasiyokuwa na miujiza, lazima atakuwa anaishi nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kwa mujibu wa Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, miujiza ipo kuthibitisha ujumbe wa wokovu, na ndio unaoambiwa kila siku. Lakini sio hivyo tu, ukilisoma hilo andiko kwa mara ya pili kwa lugha ya kuelewa vizuri maandishi yale, utaelewa moja kwa moja, si tu kwamba inathibitisha na kutimiliza, confirm the message of salvation, but also miujiza ipo kwa ajili ya kufanya huo wokovu uwe real, huo wokovu uwe halisi, ili alichoambiwa mtu kuhusu wokovu aone kweli kwamba kumbe hakudanganyika. Sio siku tu anaokoka, hata anavyoendeleza wokovu wake inaendelea kumthibitisha ya kwamba alichoamini ni kweli. Kwa maana neno la wokovu halikuwa kwa ajili siku tu tunaokoka, ni neno linaloendelea kuokoa roho zetu na maisha yetu siku kwa siku. Tunaokolewa kutoka kwenye dhambi, tunaokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, tunaokolewa kutoka kwenye magonjwa, tunaokolewa kutoka kwa wachawi, tunaokolewa kutoka kwenye mambo mbalimbali. Yote hiyo ni nguvu ya Mungu inayothibitisha neno la Mungu ambalo tumeliamini linakuwa katika maisha yetu ya wokovu. Linapokuwa linatekelezeka, sawa sawa na hiyo tafsiri ya Oxford Learner's Dictionary ya Kiingereza, muujiza lazima liwe ni tukio lisilo la kawaida, lisiloweza kuelezeka kisayansi. Linatokea lakini huwezi kuelezea kisayansi, kwa sababu ilikuwa hivi na hivi, ndio maana imekuwa hivi na hivi. Kwa sababu ilikuwa hivi na hivi, ndio maana imekuwa hivi na hivi. Hiyo ndio sayansi. You speak cause and effect. You speak action and reaction. Unazungumza juu ya kitu kilichofanyika na kilichotokea baada ya kufanya. Unazungumza chanzo na matokeo. Hiyo ndio sayansi. Lakini katika mambo ya miujiza tunakuwa nje ya kanuni za kisayansi. Mfano, mtu kutembea juu ya maji haiwezi kuelezeka kisayansi. Kwa mfano, mtu aliyekufa kuishi tena haiwezi kuelezewa kisayansi. Kwa mfano, mtu asiyezaa na madaktari wamethibitisha hatazaa akazaa, hilo jambo haliwezi kuelezeka kisayansi. Huo ni muujiza. Na muujiza wa namna hiyo sio tu kwa wachanga. Muujiza wa namna hiyo ni kwa ajili pia ya hawa wengine ambao sio wachanga. Hebu fikiri juu ya mama mmoja ambaye alikuja hapa kanisani. Mama yake alikuwa anasali hapa. Akaja huyo dada, toka ameolewa alikuwa tayari anatimiliza miaka zaidi ya 13. Lakini toka amemzaa mtoto alikuwa wakati huo anatimiliza miaka 12. Kwa maana mtoto ana miaka 12 toka amemzaa, miaka 12.
Hajawahi kuzaa mtoto mwingine, amezaa mtoto mmoja tu. Kila anapotunga mimba, mimba zenyewe zinakuwa ni za shida, lakini akitunga mimba, mimba hiyo ukifika mwezi wa 4 kunashikwa baridi, tumbo linashikwa baridi, mimba inakufa, inatoka. Kama mwezi wa 4 atanusurika, mwezi wa 8 baridi inashika tumbo, mimba inaharibika. Mimba zenyewe haziingii, lakini ikiingia tu ndio kitu cha namna hiyo kinatokea. Ilikuwa ni mwaka wa 12 alipotusikia kwenye redio. Alivyokuwa ametusikia, akaja, nikakaa naye, akaniambia habari. Nikamwambia kamwambie mmeo aje. Nilikuwa na sababu, kwa sababu wakati mwingine linapotokea jambo ambalo huwa halitokei kawaida, wakina baba wengine huwa ni wepesi kusema inawezekana kuna ujanja umefanyika. Kwa nilitaka ajue chanzo cha huo muujiza utakaokuja juu yao. Nikawaombea wote wawili, nikawaambia sababu ya hiyo mimba kuwa inaharibika kwa namna hiyo na sababu ya mimba kuwa zinashindwa kuingia. Lakini nikawaambia wakati huu sasa mimba inaingia na ni mtoto anazaliwa, mtoto hataharibika. Kweli mimba ikaingia mwezi ule ule, akakaa na mimba yule mama mwezi wa 4 hakuna shida. Oh, akajua kiunzi cha kwanza ameshakishinda. Mwezi wa 8 mimba ina miezi 8, akashangaa ile strange phenomenon inayokuja, mtoto ana tumbo zima linakuwa na baridi, hapo hapo mimba inakuwa imeshakufa, ikarudia. Unajua tunavyowaambia simameni na wokovu huwa hamuelewi wengine, lakini kiukweli mchezo huo ulikuwa unachezwa hapo hapo ndani. Ni mchezo ulikuwa unachezwa hapo hapo ndani. Na ndio maana mama wa huyo mama, yani mama mkwe wa huyo mama, hakupenda sana huyo dada kuja na kuombewa, kwa sababu mchezo yeye alikuwa anaujua chanzo na yeye alikuwa mhusika kwa zaidi ya 80%. Sasa yule dada na mume wake ni askari wa jeshi la wananchi. Yeye na mume wake walivyoona hali hiyo saa 8 usiku, wakati ule mimi nilikuwa nimesafiri, nimeenda Mwanza kwa huduma. Uzuri saa 8 mara nyingi mimi ninakuwa macho. Siku zingine tu kwa sababu za kibinadamu nakuwa nimeshindwa, lakini mara nyingi nakuwa macho. Akapiga simu. Simu za namna ile, hata kama nilikuwa kwenye maombi, hata kama nilikuwa kwenye Bible study au kwenye jambo lingine lolote, nalisitisha kwa sababu mtu mpaka apige simu saa 8 usiku lazima ni emergency. Kwa hiyo nikaipokea. Nilivyoipokea, anaongea yeye, akasema, mchungaji, mimi nashindwa hata kueleza, nashindwa kueleza kwa sababu naona nitalia, mume wangu onge naye. Akanielezea hapa tulipo, mke wangu ananiambia mtoto hachezi tena, ile hali inayomtokeaga mpaka mimba zinakufa ndio hiyo sasa. Nikauliza ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Nikasema hapana, mimi nilivyokuwa nazungumza na nyie sikuzungumza habari ya mimba tu, nilizungumza habari ya kupata mtoto, kama vile Yesu alivyoambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
Upepo wa mbisho hapa katikati hauwezi kuzuia. Kwa hiyo lazima mtoto azaliwe. Weka mkono wako kwenye tumbo la mke wako. Akaweka mkono wake. Nikasema kwa jina la Yesu, toka, achia maisha ya mwanamke huyu na mtoto huyu. Pale pale lile baridi likaondoka, joto likarudi, mtoto akaanza kucheza. Wiki ikapita, wiki ikapita, wiki ikapita, mwezi ukakamilika, miezi 9 ya mtoto ikakamilika, akazaliwa mtoto wa kiume, wakampa jina lake Emmanuel. Sasa ukisema miujiza ni kwa ajili ya wasioamini tu, utakuwa unakosea. Au miujiza ni kwa ajili ya wachanga tu, utakuwa unakosea. Kama hawa walikuwa katika neema muda tu, ila mume hakuwahi kuwa kanisani na yule dada alikuwa ndio anaanza imani. Mungu akafanya hicho. Kwa hiyo miujiza ni ya lazima. Mama mmoja alikuwa ameshaolewa tayari na ameokoka, toka anaolewa ameokoka, lakini uzao ulikuwa mgumu mpaka mwaka wa 8. Akiwa mwaka wa 8 ndipo alipopata ufahamu. Unajua watu wengi kanisani huwa hawaelewi ni kwa nini watu ambao ndio wanaanza imani wanapokea mambo mengi sana kanisani. Inakuwa kama vile labda wanapendelewa na Mungu, au inakuwa kama vile kwamba wanasema uongo. Sisi wakongwe tunajua huwa haifanyiki, si ndio hivyo? Nani anasema mimi ni mkongwe na najua huwa inafanyika?